Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kitendo cha Mama Dangote kumkataa Zuchu ni kitendo ambacho kinatafsiriwa kabisa kwamba ni kwamba ni mwanamke huyo au binti huyo ni kwamba haendani na Simba. Lakini kingine ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote inaonekana kabisa kwamba hamkubali Zuchu hata kidogo. Hamkubali kwa sababu inasemekana kwamba kutokana na yeye ndio aliyetengenezewa maarufu na Simba, au sio, kutengenezewa maarufu na Simba. Lakini pia inasemekana kwamba Simba bwana pale kwa Zuchu ni kama kidogo amezingua. Sasa Mama Dangote inasemekana kwamba ndio maana hata yule Alia ambaye ni mtangazaji wa Wasafi katika kipindi cha Refresh, inasemekana kwamba Diamond alimnyang'anya gari. Sasa Mama Dangote akamrudishia ile gari yake na pia akasema kama vipi aweze kurudiana na Alia kwa sababu haiwezekani kuwa na mahusiano na Zuchu. Sasa bwana kumbe bwana huyu Alia amefanywa kama side chick. Sasa bwana hapa kwa watu ambao muelewi ni kwamba yani anakuwa tu ni kwamba ni atakuwa ni mchepuko, yani anafanywa kama ni mchepuko kwa sababu bado Simba bado hajapata mwanamke wa uhakika, au sio? Kwa sababu Esma Platnumz aliwahi kusema kwamba wale wote Zuchu pamoja na Alia ni wafanyakazi wao, au sio? Kwa hapo ni kwamba kawa downgrade kwamba amewashusha kidogo hadhi yao kwamba ni kama wafanyakazi tu, ni kama mabeki tatu. Naweza kusema hivyo yani kwa tafsiri hiyo, ila simaanishi kwamba Zuchu ni beki tatu, hapana, msanii mkubwa sana. Lakini kusema kitendo kwamba ni wafanyakazi wao, hii inaashiria kabisa kwamba hawana sifa, ya kuwa na Simba. Sasa Mama Dangote yeye anaona kabisa kwamba kati ya Alia na Zuchu yani hakuna hata mmoja ambaye tunaona ana afadhali. Ana afadhali kidogo ya kuwa na Simba. Sasa wakati Mama Dangote anamkaribisha Tanasha, alifurahi sana kwa sababu aliona ni mwanamke ambaye ni kwanza ni mstaarabu, mpole, hana mambo mengi, lakini pia sio mwanamke wa mambo mengi ya labda pengine makundi, lakini pia tunaona kwa namna moja ama nyingine tunaona kwamba Mama Dangote alimkubali zaidi Tanasha. Hata Zari naye pia alikubalika, lakini uzito wa Zari na Tanasha ni tofauti kwa sababu yeye tayari alikuwa na watoto. Zari alikuwa na watoto wake. Watoto wake na marehemu Ivan, lakini pia tunaona hata Hamisa alikuwa na mtoto mmoja na aliyezaa na Majizo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hawa wote, au sio, ni kwamba uzito wao kidogo unakuwa hauna mashiko sana tofauti na Tanasha. Kwa hiyo Tanasha inaonekana kama ndio anayefanana, ndio mwanamke mwenye sifa zote ambazo Mama Dangote anataka awe mke wa Simba. Sasa yeye Simba hamtaki Tanasha, yeye anamtaka Zuchu, kitu ambacho Mama Dangote anapinga na hata familia nzima inapinga, kwa sababu Esma Platnumz inasemekana kwamba yeye mwenyewe yeye amesema kwamba anavyoona kwamba wale ni wafanyakazi wao na pia hawawezi kuwa na Simba, au sio? Na kwa mantiki hiyo ni kwamba yeye pengine wanaangalia kutafuta mke mwingine, lakini sasa kama imeshindikana Simba basi inabidi akubaliane na moja tu, akubaliane na moja, au sio? Amuoe Tanasha. Amuoe Tanasha. Akishamuoa Tanasha mambo mengine yanaenda vizuri, kwa sababu Naseeb Junior, au sio, ambaye ni mtoto wa Simba, tunaona kabisa ni photocopy, ni copy and paste ya Diamond Platnumz, yani ni taswira kabisa ya Simba. Kitu kinaonekana kabisa kwamba Mama Dangote ana prefer zaidi Tanasha kuliko mwanamke mwingine yoyote, kwa sababu walichokuwa nawaza mwanzoni ni kumpa nafasi Zari awe mke wa Simba, lakini kilichokuja kuonekana ni kwamba kwa jinsi ambavyo Zari amewa disappoint, ni kwamba mbadala wake au sio, alikuwa ni Tanasha, kwa sababu ukizungumzia katika baby mama wenye nguvu na ushawishi mkubwa kwenye familia ya WCB, Zari ni namba moja. Lakini sasa kutokana sasa hivi ana hang out na kijana mmoja ambaye inasemekana ni dalali, imeonekana kuwakera zaidi familia na kuona kabisa kwamba mbadala wake ni Tanasha na wala sio Hamisa, kwa sababu inasemekana kwamba hata mtoto wa Hamisa yule sio mtoto wa Simba, ni mtoto wa Jagwa. Kwa hiyo kutokana na maneno ya watu, lakini na nukuu, usije ukanifungulia mashtaka. Kwa hiyo kutokana na scenario nilizokupa hapo, maana yake ni kwamba Tanasha Donna Oketch ndiye anayeendana na Simba na Tanasha Donna Oketch ndiye anafaa kuwa mke wa Simba. Na tunaona kabisa Mama Dangote kashatia ngumu kabisa, hakuna mtu kuvalishwa pete. Kama anavalishwa pete mimi siendi. Nimepata taarifa kutokea kwenye app ya Mange Kimambi, na yeye mwenyewe amesema kwamba Mama Dangote kakataa kata kata kuingia kwenye sherehe hiyo, na inasemekana kwamba kachukizwa kweli na mambo ambayo yanaendelea ya Simba, kwa sababu Simba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Simba ni kama hamsikilizi mama yake. Sasa baada ya kutokana na kukataa kutomsikiliza mama yake, inaonekana kabisa kwamba mama mtu bwana kakataa. Kakataa na kusema kwamba haiwezekani kabisa Diamond amuoe Zuchu, kwa sababu wanaangalia familia ya Khadija Kopa, inasemekana kwamba ni kama watajazana pale kwa Simba. Wakijazana kwa Simba inawezekana kabisa kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Simba bwana inawezekana inabidi afanye mambo fulani vya amazing, au sio? Lakini kingine ni kwamba inaonekana kabisa Mama Dangote ni kwamba hajakubaliana na mwanamke hata mmoja wa Simba kwa kipindi hiki. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba kama itatokea basi Tanasha ndiye ana nafasi, kwa sababu tunaona ingekuwa kwa Zari, kwa sababu Zari the Boss Lady ni kwamba kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Zari the Boss Lady bwana yeye mwenyewe imeonekana yupo pamoja na yule jamaa Chopa, na pia inasemekana kwamba yeye mwenyewe Zari the Boss Lady ndiye alikuwa ameandaliwa kuwa mke, lakini sasa kutokana na mipango inasemekana kwamba Mama Dangote amekataa Zuchu wala yoyote. Kwa kama inawezekana basi aende pale 254 kwa sababu tayari washaanza process. Lakini sasa kuna kitu pia ninajaribu kufikiria kwamba kwa nini Simba alimbadilisha dini Tanasha na kuwa Muislamu. Hii ilikuwa ni lengo lake ni nini? Lakini tofauti na hapo ni kwamba walifanya hivyo baada ya Naseeb Junior kuzaliwa. Na baada ya Naseeb Junior kuzaliwa means kwamba Simba bwana ilibidi sasa aweze kuoa yule mwanamke. Lakini kwa bahati mbaya haikwenda hivyo. Mipango haikwenda vizuri na mwisho wa siku Mama Dangote ni kama aliingilia kati ile swala. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Je, unahisi Tanasha au Zuchu ni nani anaye kwa sasa hivi ni nani anayefaa au anaendana na Simba katika kipindi cha mahaba siku ya Valentine? Ni nani ambaye anafaa kuwa na Simba? Drop comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe.